Kwa majina anaitwa Happiness. Hii gari imekuja hapa toka mchana kwenye muda wa saa 8 hivi. Tulikuwa tumekaa pale nje. Kwa hiyo ilikuwa imekuja kupakia nini? Nyasi zilizokauka. Imefika hapa amepaki gari, amepata chakula, baadaye akawa ametafuta watu wa kumsaidia kupandisha hizo nyasi hapo juu. Kwa hiyo baada ya hapo mmoja wao sasa kati ya wale waliokuwa ameleta wamsaidie, akawa anavuta sigara. Kwa hivyo anavuta ile sigara akawa ametupa nini? Ile sigara pale chini. Moto ukashika kuanzia chini. Kwa amekuja kutamaki nini kinaendelea. Unajua upepo ulivyo sasa hivi, upepo ukawa umeshapiga maeneo haya huku. Kwa hiyo wakawa wanajitahidi kuzima moto, wamekimbilia maji kule kwenye kindoo kuzima, lakini ndio hivyo, hamna msaada wote uliopatikana. Kama unavyojua dunia ya sasa, ukiona tukio lazima tunachukua video badala ya kusaidia.
Kwa jina anaitwa Eric Loteri Msaki. Nilipita hapa mchana, hii gari nayo ilikuwepo hapa. Sasa jioni hii hapa moto tumeona moto uko unawaka, na dereva tukauliza dereva yuko wapi, tukaambiwa yupo msikitini anaswali. Kwa tukio tuliona hapa ni ajali ya moto, majani yalikuwa yapo kwenye gari na moto ukawa umewaka.
Kwa majina naitwa Daniel Miala, ni operation officer mkoa wa Morogoro. Kwa siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 11 2025 tulipata call ya moto majira ya saa 9 na dakika 56 kupitia namba yetu ya dharura 114, ambapo tulipata taarifa kwamba kuna gari trailer ambayo ilikuwa ni kichanja ambayo imebeba na trailer nyingine juu ambayo ipo mtaa wa Chambo inateketea kwa moto. Kwa hiyo jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na wapiganaji tuliweza kufika eneo la tukio ambapo tulikuta moto huo unaendelea kuwaka, ambapo pamoja na wapiganaji na raia ambao walikuwepo hapo, tukishirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji tuliweza kudhibiti moto huo na kupambana na moto huo. Changamoto kubwa ambayo ilitokea ni utoaji wa taarifa. Taarifa zilikuwa zimetolewa, ziko late, zimechelewa sana. Na mpaka tumefika tunakuta gari nzima imeshateketea. Na hii gari namba T 307 DSV ambayo ilikuwa imepaki hapa na ilikuwa imepakia nyanya kama mnavyoona nyanya, ambapo mpaka sasa hivi hatujui kwa inaenda wapi au inatoka wapi, ila ilikuwa imepaki hapa, na kama unavyoona nyanya pamoja na hizo tenga ambazo zilikuwa zimepakiwa zimeweza kuungua zote. Mpaka sasa hivi kuhusiana na chanzo cha moto huu, kwa taarifa za awali bado uchunguzi unaendelea ili kuweza kujua kwamba huu moto umesababishwa na nini. Na madhara ni kuungua, kuteketea kwa gari zima kama unavyoliona, pamoja na trela yake ambayo ilikuwa imebebwa. Kwa hiyo kwa madhara kwa binadamu hakuna madhara ya binadamu, na uchunguzi zaidi unaendelea kujua kwamba moto umesababishwa na kitu gani. Mpaka muda huu dereva bado hatujui yuko wapi, tunaendelea kumtafuta ili kwa ushirikiano kujua taarifa zaidi ni nini. Kwa hiyo uchunguzi bado unaendelea kujua chanzo ni nini na dereva.